Karibu tena ndugu mtazamaji wa First TV TZ. Niko mbele yako Sheikh Ali Abdalla Kambangwa kwa kipindi chetu si kingine ni kile kipindi ambacho tunakuletea utabiri wa michezo. Katika michezo inaendelea kuchezwa katika ligi yetu kuu ya Tanzania, lakini pia na ligi zingine za nje ya nchi. Siku moja mbili zilizopita umeona tumekuletea utabiri wa timu ya Azam, tumekuletea utabiri wa timu ya Yanga na matokeo uliyaona kama ilivyokuwa. Leo niko mbele yako kukuletea utabiri wa timu ambayo ni ya Kagera Sugar na timu ya Mtibwa. Mechi hii inachezwa leo saa 10 katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kabla sijaendelea, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe unayenifuatilia kila wakati katika kipindi hiki. Lakini pia nitoe wito kwamba waambie na mwenzako, mwambie rafiki yako ili aungane nami kila siku tuweze kupata utabiri wa michezo inayoendelea, tujue nani anayeshinda na nani ambaye anayeshindwa. Unaingia uwanjani wewe shabiki, umekushapata matokeo, unajua leo kitu gani ambacho kitakachoendelea. Ama leo katika utabiri kati ya hizi timu mbili ambayo ni Kagera Sugar na Mtibwa Sugar, ambao wote hawa ni wanasukari. Leo kuna kivumbi kitakachoruka katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Lakini sasa nikukumbushe kwamba utabiri wetu sisi si tathmini, ni utabiri ambao unaendana na bahati za nyota za timu zetu. Kwa hiyo napenda kufahamisha kwamba leo timu ya Kagera Sugar inaingia uwanjani imeelekeana na nyota ya Mizani. Nyota ya Mizani inaitwa nyota ya Mizani hivyo kwa Kiswahili, ambayo inamilikiwa na Kaukabu ya Zuhura. Lakini pia hii timu ya Mtibwa Sugar ambayo ni ya Morogoro inaingia uwanjani hali ya kuwa imeelekeana na nyota ya Thur. Nyota ya Thur ni nyota ya pili ambayo kwa Kiswahili inaitwa nyota ya ng'ombe, na yenyewe pia inamilikiwa na Kaukabu ya Zuhura. Hiyo ndugu yangu mtazamaji, utaona nyota hizi kati ya nyota ya Mizani na nyota ya Thur, tunaipa nguvu sana nyota ya Thur kwa sababu ni nyota ya udongo na Thur ana nguvu kuliko nyota ya Mizani, japokuwa hizi nyota zote zinamilikiwa na kaukabu moja ambayo inaitwa kaukabu ya Zuhura. Kwa hiyo ikiwa hivi timu zimekutana kwa namna hii na nyota zimekaa namna hivi, tunazipa zote asilimia kwamba zote ziko sawa sawa, lakini mmoja anakuwa ni zaidi kidogo, ana bahati ambaye ameingia uwanjani akiwa na nyota ya Thur, na si mwingine ni hii timu ya kutoka Morogoro ambayo inaitwa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tunaipa Mtibwa Sugar asilimia 52 inaweza ikapata ushindi katika mechi ya leo. Na cha kuzingatia ni kwamba ndugu yangu mtazamaji, ikiwa Kagera Sugar atapata goli kipindi cha kwanza, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa Mtibwa Sugar kurudisha goli hilo na wakatoka draw match. Ila wasiwasi sana sana ikiwa Mtibwa ataanza kumfunga Kagera Sugar katika kipindi cha kwanza au kipindi cha pili, Kagera Sugar itakuwa ni vigumu sana kurudisha goli hilo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tunampa asilimia 52 Mtibwa Sugar leo anaweza akawa mshindi katika mechi anayecheza leo yeye na mpinzani wake ambaye inaitwa Kagera Sugar. Ndugu yangu mtazamaji, nisahau kukwambia kwamba endelea kuungana na mimi katika kipindi. Ndugu yangu mtazamaji, endelea kuungana nami katika kipindi hiki cha utabiri wa michezo. Wewe unachotakiwa kufanya, subscribe channel yako pendwa ya First TV TZ. Ukifanya hivyo utapata matokeo katika mechi zote zijazo. Usiishie kwako, basi mwambie na mwenzio. La mwisho ndugu yangu mtazamaji, kwamba zingatia kwamba huu ni utabiri. Haya nimekutabiria, hayo yote nilikueleza ni utabiri. Unaweza ukabadilika wakati wowote mchezo kulingana na jitihada za timu, lakini pia kulingana na jitihada za kamati za ufundi. Kwa hiyo nakuomba ndugu mtazamaji, endelea kuungana nami katika vipindi vingi vijavyo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.